Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.
Kwa sababu ndo hivyo lazima afanye vile.
Bwana, tumalize hapo kwenye friji bovu Mipaso. Bwana, kuna taarifa kuhusu Moussa Balla Conte.
Ndo hicho ambacho pia tunatakiwa tuguse kidogo. Story kubwa sasa hivi ni sajili. Utakimbia utaenda wapi? Lazima tu utazungumza hizo. Musa kwanza, kabla Moussa Balla Conte, Yanga walisema ameondoka na mchezaji wa Simba, si ndio? Yes, Celestin Ecua, kwa sababu ndo alitajwa sana na Simba. Alafu Yanga akapita naye vup, si ndio? Ingawa bado hajamtangaza, lakini tunajua sisi kwamba Moussa Balla Conte naye ameguswa na Yanga.
Upepo kisulisuli
Mara baada ya Celestin Ecua na Simba kumtaka, alafu Yanga anamaliza shughuli, ingawa hajatangazwa bwana Kisiki na weka mambo sawa hapo, lakini Yanga walivyosikia Simba pia wanahangaika na Moussa Balla Conte, sababu Musa ameanza kuzungumza naye tangu katikati ya msimu akiwa amecheza michuano ya CAF, mechi ya Sfaxien ile ya kwanza na ya pili, kocha ndo alikuwa na recommend na mhitaji yule mchezaji. Na habari hizo zipo, walishafanya mazungumzo, wakamtumia paka Musa Pinpin Kamara, sijui unaelewa vizuri, lakini kila kitu kikawa iko sawa. Management ya Moussa Balla Conte karuhusu mazungumzo na Simba Sports Club, lakini baadaye wakarudi nyuma mara baada ya ofa ambayo wameitoa, kwa sababu mchezaji ana mkataba na klabu yake na CS Sfaxien, na Sfaxien wao wenyewe wanamtegemea yule mchezaji, kama watauzwa wapate pesa ili wasajili wachezaji wengine. Hawako vizuri kiuchumi msimu huu na msimu uliopita pia wana hali mbaya sana kiuchumi wale.
wapate pesa usajili na walipe madeni.
Sasa Simba karudi nyuma hatua kadhaa wakiwa wanajifikiria, Yanga juzi wakatuma ofa, tunamtaka mchezaji. Mara baada ya kumalizana na Aziz Ki na Wydad, mzigo ukaingia, Yanga wanajeuri ya pesa, tunamtaka huyo Moussa Balla Conte. Wakaulizia upatikanaji wake, wakakubaliwa, wakafungua mazungumzo na mazungumzo yakaanza. Sasa mazungumzo ya Yanga na Sfaxien, kwa maana uongozi wa mchezaji pia yako suitable, yani yako vizuri zaidi kuliko yale ya Simba yaliyokuwepo awali kwa siku ya juzi. Kilichotokea jana ndo wameruhusiwa kufanya mazungumzo. Sasa Yanga wao ndo wao wenyewe wajimalize, iko kiwango cha fedha ambacho wanakihitaji wakitoe, lakini wameruhusiwa kufanya mazungumzo na kumchukua mchezaji. Lakini sasa Simba walivyosikia Yanga naye ameenda kupush hilo dili, wamerudi tena mezani. Sasa kuna vita watu wawili. Simba amerudi kwa nguvu, na hiyo jana taarifa ambayo ipo ni kwamba ameongeza dau zaidi kwa ile ofa ambayo Young Africans ameipeleka. Sasa ni vita ya watu wenye fedha. Je, watafanikisha hilo Simba ama Yanga watafanikiwa kumchukua Moussa Balla Conte? Na kwa nini jana Simba wameingia na nimepenyezewa hizo taarifa? Ni kwa sababu itakuwa ni fedheha kwa uongozi. Yaani mchezaji kama Moussa Balla Conte hajaonekana anacheza ligi ya Tanzania klabu ya Young Africans, na Simba wao ndio walikuwa wa kwanza kumhitaji mchezaji huyo, na kocha ndio wa kwanza kumrecommend kumhitaji mchezaji huyo kwenye project yake, alafu anafeli anaonekana upande wa pili. Sijui unaelewa vizuri. Kwa sababu kuna hiyo vita. Sasa mbaya zaidi ni kwamba thamani ya mchezaji inapanda maradufu. Kiwango ambacho Simba alitajiwa mara ya kwanza kinaenda kupanda mara mbili yake. Sasa hapo ndo mtihani, kama atatoboka atatoboka mara mbili, kwa sababu mwanzo walipewa option ilikuwa nzuri sana, toa kiasi fulani ondoke na mchezaji. Sasa Yanga wametia mkono, sasa kuna ushindani tena. Kama ulikwepa kwa sababu labda ya mzigo mkubwa, sasa unaingia kwenye mtego wa mzigo mkubwa zaidi, kwa sababu kuna timu fulani na pressurize ambaye ni giant, ni timu ambayo ni mshindani wako. Kwa hiyo ni mtihani mwingine tena huo, wote wako sokoni kwa sasa
Sema Simba amekuwa akidelay sana kwenye madili mengi, na hiki kitu pia kitasababisha kukosa wachezaji wengi wazuri na kwenda kwenye second option ama third option. Kwamba sio kwa Simba kuna wakati wana target majina mazuri sana wanayasikia ya, lakini issue ni kwamba sijui niseme vipi, yani kwamba anayefika moja kwa moja kwenda kumaliza dili ni nani?
sana sana sana.
Kwa sababu huyu umetoka kumzungumzia Celestin Ecua ambaye ni bonge la mchezaji MVP ujue Ivory Coast ya, si ndio?
Ekwa wa ligi ya Ligue 1 Ivory Coast.
Lakini hivi sasa taarifa kubwa ni kwamba Mwamba na vyombo vingi vya Ivory Coast vimeandika kwamba Mwamba yes anajiunga na Yanga na msimu, lakini umemzungumzia Moussa Balla Conte muda mrefu sana Simba toka dirisha dogo, unajua nafikiri ingekuwa ni miongoni mwa madili ambayo angekamilika mapema sana Lakini ukiangalia mpaka hivi sasa tena inaonekana Yanga wameingilia hilo dili na wao wamefungua mazungumzo.
Shamazana Yanga hata kwao wanaandika.
Na kuna chombo kimoja nimekiona kikubwa tu Afrika kimeandika kuhusiana na dili la Balla Conte na Yanga. Kweli Yanga karibia vitu vingi wameshazungumza na huyo nyota kwa ajili ya kuhitaji saini yake. Sasa inakuwa inasikitisha kidogo, maanake Simba itawalazimu sasa kwenda kutafuta tena option nyingine.
Kiungo mwingine.
Hiyo second option maanake.
Kama Yanga watambeba. Kwa hiyo kama
Lakini unajua unapotaka kuboresha timu, harakati za usajili hazianzi pale ambapo kipenga kinapulizwa kwamba dirisha limefunguliwa leo unaanza usajili. Unaweza ukaanza usajili, kuna ile tunasema kishika uchumba, mikataba ya awali ambayo umezungumza, mmekubaliana, bwana, mimi nitalipa kiasi hiki cha pesa kabla msimu hujamalizika, timu imekubali, mnalipa pesa, mchezaji naye anachukua kishika uchumba, mkataba wa awali, mambo yanaendelea. Kipenga kikipulizwa na ligi ikiisha kama hivi, mnamalizia mambo machache, mchezaji anahamia. Simba wamekuwa na kujivutavuta,
Na hicho ndicho ambacho kinawakosti na iko wazi na hakuna mtu anayepinga.
kwa sababu hata kwa Stefan Aziz Ki wao ndio walitangulia.
Kama anaweza kupinga aje na hoja. Walianza na Adebayo wakamtaka wakamkosa, wakataka Aziz Ki wakamtaka wakakosa, wakamtaka Pacome wakamtaka wakakosa, au nakutajia walimtaka.
Max wakasema bado hajakomaa,
Max akasema ana mwili mdogo mdogo, Aucho akasema huyu jamaa age yake ni imeondoka.
maji ya jioni.
Wale pale wote. Wakamtaka Anton Trabi yule pale Singida Black Stars, wakamtaka Siji Poko akaenda Hilal, baadaye akaenda Singida Black Stars. Sawa sawa eh? Hao wote nakutajia. Akamtaka Tabada huyo Singida Black Stars. Kwa hiyo shida ipo, hawataipinga hiyo
Lazima mkubali Simba anaanza kujenga timu upya tena kwa mara nyingine.
sana. Taarifa ni kwamba pia Berkane wanatingisha meza ya Simba yenye vinywaji.
Kwa kila msimu wanajenga timu.
Umeona tena kumekucha. Haya. Nilisema mimi waanza kujenga timu upya tena.
Basi hiyo
Wametingisha meza ya Simba na Berkane ndo wameonyesha userious kabisa. Sasa wanamtaka Elie Mpanzu na wamefungua mazungumzo kabisa na management ya Elie Mpanzu Kibisawala. Tunafahamu ana mkataba na Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Berkane mpaka sasa hivi wanafanya mazungumzo kwanza na upande wa mchezaji. Hawajaenda direct kwa Simba, wanafanya mazungumzo na upande wa mchezaji kwa sababu ana management yake. Wanazungumzia mshahara pamoja na bonus. Na Simba wao waliweka kipengele kwa upande wa release clause, ilikuwa ni milioni 450 kama kuna timu itamhitaji Elie Mpanzu Kibisawala. Sasa Berkane wao wako tayari kuivunja hiyo release clause na kubeba mchezaji.
pesa ndogo sana.
Na hivi taarifa inavyozungumza tayari wawakilishi wa Berkane wanafanya mazungumzo, wanamhitaji mchezaji kwa ajili ya CAF Champions League kwa msimu ujao. Sasa Simba, taarifa nilizopenyezewa mimi, hawako tayari kumwachia Elie Mpanzu Kibisawala kwa sasa. Hawako tayari.
Tia
Sababu ndio mchezaji pekee ambaye wao wanaona project inaenda kujengwa kupitia Elie Mpanzu.
kumbukeni hawa Kongo jamani.
Sauti imetoka juu.
Inategemea mapendekezo ya mchezaji na vipengele vya mkataba vinasemaje ikiwa timu nyingine itakuja itanihitaji.
Sauti imetoka juu. Kocha sasa sio nao pia wana kauli zao kwa sababu wao ndo wanamiliki mchezaji, lakini wao ndo wanamiliki mchezaji.
Mkataba una vipengele, kuna zile personal terms kwamba timu fulani ikija ikafika kiasi fulani, nyie muwe tayari kuniruhusu kwenda.
Inasema ukiruhusu
Na hiko kipengele kipo.
Ndio maana wanaweka hiyo.
Unajua kipengele kipo kwa sababu gani? Ngoja nikwambieni. Simba pia hawakutegemea kama Elie Mpanzu angewaka hivi ambapo amewaka. Kwa sababu alitoka kufeli kwenye majaribio kule na mambo kama haya.
Na majaribio ya Belgium sio sawa na Tanzania.
Maana sasa hapo sasa anawapa wakati mgumu. Kama kwenye kipengele mlimwekea pesa ya kawaida mkijua une tunachukua tu hamna.
Chuma kinaondoka, sio?
Lakini sasa hivi watu wakija wanaweka tu ile hela chapa.
400
Je, mchezaji mwenyewe anataka kwenda ama vipi? Ni maswali mengine ambayo tutasubiria.
Mimi Wakongo siwaamini kwenye pesa.
Bana, taarifa ipo kwamba Simba bana hawana mpango wa kuachana na Joshua Budo Mutale.
Vita
Mutale is here to stay bana. Mimi naye nilikuwa nampigia chapuo bana, hiki chuma kibaki tu. Nikione kimesi hiki bana. Kwa bana taarifa ikufikia, lakini Edwin Balua amepelekwa kwa mkopo bana.
Cyprus,
Ampata team Cyprus. Jana mlipiga au?
Lakini tumeigusa kidogo. Yaani taarifa zote zinatoka sisi tunazo. Club bado haijasema chochote.
Inaongea nini sasa hivi? Watu kuna moto, kuna washabiki sasa hivi wanahangaika huko mtaani.
Sawa.
Kwa bana tayari Edwin Balua amepata huko timu huko Cyprus, anaenda kwa mkopo wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuvunja no, wenye kipengele cha kuongeza mkataba.
Saba ya.
yaani kumnunua moja kwa moja kama ataridhishwa na kiwango chake.
Kumnunua moja kwa moja.
Hapo tukimaliza mtanipa list hapo tuhesabu wachezaji wenye kipengele na
Naam. On top of that, bana naambiwa ndo Chama sasa na Azam FC mambo yako bulbul.
Na Cyprus ni kisiwa
Kisiwa cha mpira. Bana kisiwa ndiyo iko Ulaya.
kipo Ulaya huko.
hapo hivi Pasco kwa Simba hapo hujaondoka.
Kazi shughuli yake imeisha.
Hussein Kazi shughuli yake mkataba wake umeisha, hawana mpango wa kumuongezea, na taarifa nilizonazo anaenda Namungo wauaji wa kusini.
Anaenda Mungu.
Bana
Kibu Denis naye.
Kibudi anafanya majaribio Marekani.
Bwana, hiyo Simba yote hiyo.
Anafanya majaribio Marekani. Anafanya majaribio Marekani.
Hussein Abel
Hussein Abel ananyatiwa na Singida Black Stars. Simba wana mpango wa kumla kichwa. Anaenda Black Stars ameambiwa.
Okejepha.
Okay, Jefa shughuli yake mafi shughuli. Naambiwa anataka wamle kichwa.
amepewa tiketi ya kwenda Nigeria lakini ya kurudi mambo hayaeleweki. Lakini Okejepha si alikuwa mkataba wa mwaka mmoja.
Chama tutamshuhudia Azam, taarifa nilizopenyezewa. Kwa mwamba walau aguse Simba, aguse Yanga, aguse Azam.
Ngoja kwanza hivi.
Mimi
Kwa hiyo kwa Okejepha Simba hawatamuongezea mkataba.
hawana kichwa Lusajo.
Si alisema mwaka mmoja?
Nielewe, haongezewi.
Kwa hiyo mpaka hivi sasa David Pasco, Manula na Simba mafi shughuli.
Mafi shughuli, khalas.
Moja hiyo.
Khalas.
Hussein Abel na Simba mafi
Khalas.
Mbili.
shughuli.
Niachie kazi ya kuhesabu twende mbili.
Unahesabu eh?
Wewe taja tu.
Haya, Valente Nouma shughuli hamna.
Hussein Kazi. Shughuli hamna.
Tatu.
Kevin Kiili shughuli hamna.
Shughuli hamna. Ya nne.
Omanyage kwa video.
Agustini Okejepha
Shughuli hamna.
Tano.
shughuli hamna. Hao wangapi?
Watano.
Fabrice Luamba Ngoma
Shughuli bye bye.
Sita.
Sita hao.
sita hapo tumefika eh. Haya, tunaenda eneo la ushambuliaji sasa. Una taarifa za nyota anaitwa Valentino Mashaka Mashaka.
Mashaka wanaye kijana.
Omari Omari shughuli hamna.
Omari shughuli hamna.
Saba. Namba ya ukamilifu nimefika.
Edwin Balua shughuli hamna.
Barua bye bye, amewe mkopo.
8. Aweso Aweso pia
Afika nani?
Aweso Aweso pia wanapeleka kwa mkopo.
kustay.
Wanapeleka kwa mkopo Aweso Aweso.
Haya, 9.
Bora hata ameniuliza hiyo.
Ateba.
9. Ateba wanataka wamle kichwa.
10.
Haya, kuna wengine ndio wako majaribio, wengine wana madili wanaongea.
Ehe. Sawa eh?
Ongeza moja basi.
Sasa wachezaji kama 12 wanafika.
Ngoja. Ongeza moja basi.
Ebana, sikilize, nisikilize kwa makini. Simba wamefanya sasa umafia katika eneo lao la ulinzi. Mimi najiuliza hivi najiuliza ni kwamba kwa sababu wana agent Zambro Traore ama ASEC Mimosas ndio kuna wachezaji wa kucheza Simba na Yanga au kucheza ligi yetu kwa sasa. Maana sasa hivi ligi yetu ni ASEC Mimosas.
Jamaa anapiga madili.
Simba sasa hivi wameenda kuchukua chuma kinaitwa Sulemani Kolibali, beki wa ASEC Mimosas. Of course ni mtu wewe ulimuona anaenda kuchukua nafasi ya Shefondo Malone.
Maloni anaondoka.
Sulemani Kolibali.
Malori naye 11.
Lakini Maloni si wanauza.
Malone kwa mjahesabu. Wanauza yule.
Kwa hiyo 11.
Bana Sulemani chuma hiki bana, Sulemani Kolibali
Nimepata taarifa hiyo semaje ndo wanamhitaji.
wanamtaka. Ya, hakosi maisha we.
Mwamba kabisa. Mimi namkubali sana sema.
We tulikuwa nakwambia bana hapo tunatubishia.
Mimi namkubali sana. Mimi namkubali. Kikubwa tu anayekuja awe mtu. Unajua haya mambo bwana nayo. Mtu akaja naye bwana ikawa shughuli ya Mungu.
Kwa haraka haraka hapo Simba wataachana na wachezaji 11 wataondoka.
12 tusiwaone au 11.
Kikosi kizima hicho. Sasa hapo msimu huu usajili wa Simba ni wanajenga timu ama wanaboresha timu?
Hapo kweli nishapigia kwenye boresha.
Hapa amebomoa. Hapo ameshabomoa, anaanza upya.
Hapa nilikuwa kwenye kipengele cha kuboresha nikakimbia.
Ila nini unajua?
Kisiki tena alisema Simba wanaboresha,
Nikajua mimi wanatoka wachache sasa kama msimu huu.
Bora sasa hata
hawajengi timu. Nikamwambia Simba wanajenga timu.
Kaka, kwa taarifa nilizoziona hizi na kinachoendelea hiki na idadi ya watu ndio hesabu mimi mwenyewe au tena ujenzi.
Akakataa katu kata. Ujenzi unaanza upya.
Huu ujenzi sasa.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba msimu ujao wawe wavumilivu.
kuna
Kujenga
Bado timu inajengwa.
Black Stars wale wamemleta Gamondi na wana wachezaji wazuri. Azam wamemleta Ibenge, na sasa hivi taarifa nilizonazo wachezaji wa kutoka Al Hilal wameanza kumfuata baba yao Ibenge. Mmoja aliyomfuata ni Chuma winga wa Al Hilal wa Sudani, Yasir Muzamil.
Yanga anamkumbuka.
Yasa Muzamil. Jamaa bana mtu eji yake 33 lakini chuma.
Sasa Yanga anamkumbuka.
Sasa
Bongo.
Tena Ibrahim Bacca ndo anamkumbuka vizuri.
wakati Yasir Muzamil sasa wakati Yasir Muzamil anazungumzwa, taarifa inaniambia yule forward wa klabu ya Al Hilal Omdurman anamfuata pia Ibenge, Mohamed Abrahaman.
Sasa wanataka kusuka balaa nyingine mjini.
Wakati huo pia
Timu ya wakongwe hiyo. Timu ya wakongwe.
hao ni Azam.
33, 32, 30.
Sasa ndio wameshaanza hivyo kwamba wanataka kutengeneza timu yao kwa wakongwe.
Na Faisal ndio top of town eh.
Sasa Faisal talk of the town. Faisal Simba alishampa mkataba wa awali ambao tayari anatembea nao.
Lakini Ibenge anasemaje vikao vyake?
Ibenge amesema mimi chonde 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 chonde. Si mnataka niwaletee mafanikio, namtaka Feitoto. Sasa Faisal hataki mazungumzo na Azam kwa sasa. Sababu mkataba nao si ndio release clause ipo baba?
Ana mkataba lakini.
Mwenye mali aheshimiwe.
Aheshimiwe tu mwenye mali.
Ndio kama ambao tulisema pia kwamba Simba na Mpanzu mwenye mali ya heshimi.
Heshimiwe.
Sasa inategemea, je, mchezaji yuko tayari? Ashacheza misimu miwili.
Uwe tayari usiwe tayari, kikubwa aliyeshika mpini hivi sasa ni Azam.
Lakini tafsiri ya Chama kuhusishwa kama kuna namna fulani.
Sasa Chama kuhusishwa si chuma kina Faisal bana, he is no longer Faisal, he is no longer Yanga na
Sema Simba, unajua Simba tatizo wanapotaka Faisal, yani vikao vingi muda mrefu, tetesi nyingi yani.
wangeshamaliza kitambo. Hiyo sasa unaongea ukweli.
Tetesi nyingi mara mwisho wa siku Azam anaweza katia hela ambayo haijawahi kutokea Tanzania hii, ikisa mbakishe.
Bana, habari ya Simba. Simba sio wamekaa kimya mnasema? Kuna chuma kinaitwa John Bosco Nchindo anatamba sasa hivi mitandaoni. Ni winga huyu. Uliangalia video zake, mimi mwangalia YouTube. Mimi sijawahi kumwangalia, mimi sijawahi kuona TV kwenye TV huyu.
Yupi wa Kameruni yule?
Wa Cameroon uko vizuri wewe. Kutokea Coton Sport ya Cameroon. John Bosco Nchindo.
Sina nahodha kabisa wa
Kapteni huyo ana umri wa miaka 23 bwana. Ana hatari, ana press, anafunga, anapiga mashuti na nini. Simba anaona
Si akawa maana anavyocheza cheza sio kama Onana.
wewe acha wala watu wala wako sokoni.
Onana alikuja hivi hivi press.
Sasa hivi uzuri kocha Sinai amepewa nafasi naye pia bana.
Nani?
Kocha amepewa pia nafasi.
Achague wanawataka.
Kwa hiyo kocha amepewa bomu limlipukie.
Kweli wana hakika hata shuka watu wa Mangendembo.
Nchindo hilo kesho nakuletea takwimu zake hapa.
Sisi wachezaji wa Mangendembo hapo wakasema kocha ni chaguo lake, kumbe wamemchagulia.
Abdalla Mfuko anaenda na Mungo Football Club.
Mfuko bwana Mfuko.
Nimemaliza. Nimemaliza bana. Mnanidai?
Tajiri bwana, mambo ni mengi mjini.
Na nani tena mnadai?
Thank you za Mungu umeziona lakini huko.
Wameanza fujo?
Thank you zimemwagika vibaya mno.
We.
Ndugu yako bwana. Kuna hatari.
Nani?
Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.